Oh, naitwa Paul Mutai. Natoka Mount Elgon, Kaptama Ward. MCA wangu anaitwa Chemion, ambaye kwa sasa yeye ndio anatuelekeza kama MCA wetu, ambaye kwa nafasi hii tunamheshimu. Mjumbe wangu ni Fred Kapondi, na vile anatuelekeza kisiasa tunampenda. Oh, jambo ambaye mimi ningependa kuongea leo, mimi sitaki siasa, lakini nimetumwa kwa niaba ya viongozi wangu ambaye wako nyuma yangu, vijana wangu ambaye wanapenda amani, kwamba nataka tuelewe neno moja kuhusu siasa. Sisi tuko kaunti ya Bungoma na tunapenda kaunti ya Bungoma kwa sababu ilifanywa kijuhudi ya kiserikali, constitutional, na tulikubaliana. Changamoto ambayo tuko naye sisi kama wakazi wa Mount Elgon among 9 constituency ni moja tu, na isilete siasa. Tupende kitu moja. Mount Elgon ni constituency. Shida moja ya Mount Elgon, wale 8 constituencies wananyonya sisi. Kivipi? Sisi Mount Elgon, sisi ndio tuna produce maji, sisi ndio tuna produce mambo ya kahawa, sisi ndio tuna produce mambo ya chai, sisi tuna produce mambo ya caves, sisi ndio tuna produce mambo ya indigenous trees. Hata watu wakikuja Bungoma County, mambo ya kuvisit, mambo ya tourist, mahali wataingia tu ni Mount Elgon. Lakini sisi tumekuwa minorities ambaye sisi wengine hatuwezi kumbukwa. Kwa nini sisi tunatumika? Haya, ukienda sasa Mount Elgon yenyewe, hii among 9 constituency, mbona sijawahi ona hata mahali ingine wakisema cabbage inakuja? Cabbage inatoka Mount Elgon. Vitu mingi sisi tuna produce. Ile kitu mimi nilikuwa naomba kitu moja. Sijasema kwa sababu tumeungana ili tuachane. Iko kitu moja naomba. Bungoma County, ukiweko governor, ukiweko deputy na wale wote ambaye tuko kwa hii umbo yetu ya Bungoma County, tusiaibishane. Tunaomba kitu moja, mtuweke sisi naye, sisi hii constituency yetu hii kadogo, kwa sababu inatoa maziwa ya asubuhi na ya jioni. So mtupatie sisi naye hata kitu mzuri bana, kwa sababu sisi bana, hii ni ng'ombe yenye kutoa maziwa, iko na kiwele kidogo, lakini inatoa maziwa mingi. Tunaomba kupitia mchumba wetu mpendwa Fred Kapondi na viongozi ya Mount Elgon, reason beyond our views, kwa sababu haimaanishi ati kiwele ni kubwa ndio iko na maziwa mingi. Inaweza kuwa ni kidogo lakini iko na mingi. Angalia maono yetu ya mlima iko namna gani. Tunaomba na bado naomba ile complaint iko, sisi wenyewe tunaitwa tuko na maji ya kutoka Mount Elgon, tuko na asali, tuko na miti. Lakini ukifika sisi Mount Elgon, maji inakuja inapita pipe kubwa, napita hapo inaenda huko, lakini wenyewe hakuna.